Fare.
Hatuwezi punguza fare kwa sababu
Sasa huwezi sasa yote unagusa fare tena unakuja juu. Lazima sasa ikae hapo hapo.
Kushukisha bei sisi hatujai ongeza.
Upande wa fare hapo siwezi sema tuko karibu.
Ukisema uteremshe bei hiyo 100 iwezi recover.
Hujambo mpenzi mtazamaji, pokea salamu zangu. Ni kuarifu tu linalomhusu mwananchi basi linalihusu bunge la wenyeji. Na hii leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumzia swala la bei ya mafuta kushuka. Wakenya wanasema nini kuhusiana na swala hili? Tunazungumza na madereva na wale ambao wanahusika hasa kwa nafasi ya karibu sana kuhusiana na masuala ya mafuta. Lakini ikiwa ni wakati ambapo tunapatana hewani, niruhusu nikusomee hili. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA imepunguza bei ya mafuta kwa hadi shilingi 18 katika tathmini ya mwezi huu. Lita moja ya petroli imepungua kwa shilingi 5.31, dizeli kwa shilingi 10 kwa lita, huku mafuta ya taa yakipungua kwa shilingi 18.68 kwa lita. Wanasema kwamba jijini Nairobi petroli ya super, that is super petrol, itauzwa kwa shilingi 193.84, dizeli kwa shilingi 180.38 na mafuta ya taa kwa shilingi 170.06 ama nukta sita. Bei hizo ni pamoja na asilimia 16 ya kodi ya ongezeko la thamani, yani value added tax VAT, kwa mujibu wa masharti ya sheria ya fedha ya mwaka 2023. Vile vile Finance Act Tax Law, sheria ya kodi marekebisho, that is amendment ya sheria ya mwaka wa 2020, na viwango vilivyorekebishwa vya ushuru wa bidhaa kwa mfumuko wa bei kulingana na ilani ya kisheria nambari 194 ya mwaka wa 2020. Mapito ya mwisho ya bei ya mafuta ya EPRA yalikuwa katikati ya mwezi wa Machi. Vile vile katika mapitio hayo ya Machi, mamlaka hiyo pia ilipunguza bei kwa lita moja ya dizeli kwa shilingi 5.9 na ile ya mafuta ya taa kwa shilingi 4.49. Bei za sasa za pampu, that is power pump jijini Nairobi ni shilingi 199.15 kwa petroli juu ya shilingi 190.38 kwa dizeli na shilingi tu 188.74 kwa mafuta ya taa. Bila shaka hizo ni baadhi tu ya statistics ambazo ningependa kukusomea ili uweze kufahamu lengo letu la kuangazia masuala haya ya kupungua kwa bei ya mafuta. Tunayaangazia namna gani? Ni yapi ambayo yameangaziwa na EPRA na vile vile tukiweza kujumisha serikali kuhusiana na masuala ya uchumi. Nimenena sana. Hebu basi tuanze bunge letu la leo. Jina langu ni Moses Okech na hii ni Bunge la Wenyeji.
Beba beba beba, kabia donyo, kabia donyo. Kabia donyo. Kwa sana.
Bunge letu linaanza kwa sauti ya Nicholas Macharia ambaye amehudumu kwenye sekta ya usafiri kwa muda mrefu sana, na suala la mafuta amelisikia na kulishuhudia na kupunguka kwa bei yake.
Kazi ya transport na sasa kama niko na miaka kama 3 hivi, hiyo ndio naendeleanga nayo, hiyo kazi ndio nafanyanga. Hali maisha ni kugumu, sio kusuri. Sio kama ya kitambo. Ta hii gari gichukua ni, watu niweke mafuta hapa 300. Kufika Donyo unapata gari una watu kwa empty, unarudi na mafuta saa choma, mafuta iko bei kali, kazi inakuwa gumu. Sio kama ya kitambo vile kazi ya ilikuwa mzuri kitambo.
Macharia angependa mafuta yarudi tena chini zaidi, angalau hadi shilingi 150, kwa sababu ikiwa juu changamoto ni nyingi sana.
Nye tu iko na tofauti kidogo tu, ukiweka kama 200 unaona yenyewe na ni kama unaweza rudi tu na hiyo 200, lakini kuriski. Sasa hizi gari zetu ni za kutega, sio kujazo, sio ya kujazo mafuta, ni ile ya kuweka 200 ufike mahali urudi, ama 300 urudi. Hatuna uwezo wa kuweka hiyo mafuta ya kujaza tangi, hatuna hiyo uwezo. Sisi ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana, kujaribu, tunajaribu. Tunachanga, inakuwa mingi, unaweka mafuta ile ulikuwa unaweka, unaenda gari inaishia mafuta kwa barabara, watu wanashuka. Unaanza kutafuta kakibuyu uende tu mafuta tena. Unaona kama watu wakishuka kwa gari unarudi chini tena sana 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 urudi ya watu tena.
Na hiyo mafuta ulikuwa unazoea kuweka, unaenda sasa unawekea iko juu, sasa unapata una watu wanashuka, gari inaishia gari kwa mafuta inaishia kwa barabara. Watu wanashuka, unakuwa na shida, unaona shida ni kubwa. Mafuta ikikuwa chini tunaweza improve.
Kando naye Solomon Jomo ana yapi ya kusema?
Ilikuwa inatu affect the last 2 years, eh. Juu ilikuwa all the time ilikuwa inaenda juu. So unapata margin ya profit inakuwa kidogo sana. So for now vile imeanza so twice sasa imeenda juu. Imeenda chini, sorry. Na imeendelea kutusaidia. So what there tunaweza omba tu ni kama iendelee tu kushuka. Ni vile difference is ile margin inapanda nayo it's not the same margin that inashuka nayo. It's a very big difference. So saa zingine inapanda na 20, inapanda na 20, inarudi na 5. So unaona it's like you umekuwa stuck in one place, eh? But prospects ziko high.
Sasa vile imepungua, nyinyi mnaona kwamba sekta yenu mnaendelea vizuri?
Yeah, obviously fuel ikiwa hivi. Obviously fuel ikiwa chini, margin zetu zinakuwa juu. Because sisi tuna depend na price ya fuel. Tu depend na vile tunabeba ama whatever, tuna depend na fuel. Because hapo ndio tunapatanga profit. Because the more fuel inakuwa expensive, the less you get. Unaona? So as long as inaendelea ikiwa chini, I think we will be better off eventually, yeah.
So challenges gani mmepitia kama nyinyi wasee wa transport?
Aha. Sana sana challenges ni tunaanza ku opt for another alternative. Unaona? Kuna wengine wanaendelea wanaenda kuenda kwa pande ya gas, wengine wanaona wana opt out. Unaona? Because margins zingine hata hazifiki. Unaona zile targets uko nayo. Juu fuel iko juu. But vile inaendelea ikiwa chini, I think kwanza iende kama 170, I think we can be very good. But then EPRA tulikuwa tumeichukia sana last year because all the time ilikuwa kupanda kupanda. Because most of us we don't understand kwa nini inapanda na kwa nini inashuka. Unaona? Hatu understand kwa nini inapanda. Unaona? But now vile tumeanza kuona inashuka. Sasa tumeanza kuona at least EPRA is at least working in the right direction.
Kabisa. Serikali kwa
Though unajua sasa saa zingine price za fuel ni za worldwide issue.
Kweli.
So kama EPRA pia wakuwe tu wanaweka margin kubwa kushuka. Kama
All in all wamepunguza bei, si ndio? Sasa nyinyi mmepunguza fare?
punguza bei. Tumepunguza fare, lakini for now unajua the problem is unajua margin, kama margin ya kupanda ni 20 na ya kushuka ni 5. So hapo huwezi expect ati unaweza punguza pesa mingi. Unaona? So unless now tuendelee tu kushuka ndio tushuke pia fare.
Si ndio? Mbona haujapunguza fare?
Because margin bado iko chini. Because the difference is 5 bob only. Unaona 5 bob na tulikuwa tumepanda 20. Si unaona sasa hata utapunguza nini? Yeah. So I think they should continue working on that so that even us we can be able to come down.
Samuel ni mhudumu wa gari za Maruti, amefanya kazi kwa miaka 12 sasa. Katika kipindi hicho bei ya mafuta haikuwa mbaya sana, lakini ilipoenda juu tatizo.
Mafuta wakati huo haikukuwa inatusumbua, although hatujawahi tosheka kama matatu, watu wa matatu. Ikikuja wakati ilikuja 120 ikakuja 150, bado tulikuwa tunalalamika. Kwa hivyo haikukuwa baya sana juu wakati huo tulikuwa tunaona pesa kuliko saa hii. Saa hii mafuta imezidi bei kabisa na imeenda juu. Na wakati ilikuwa imeenda juu, wakati huu wa Ruto, tuliteseka sana kama watu wa matatu, na saa hii anaenda akiangusha. Kwa hivyo saa hii ndio tunaona hata afadhali, na tunasikia bado anaenda kuangusha tena kuliko wakati huo mwingine.
Wakati bei ya mafuta ilipokuwa juu na sasa angalau imepunguka, kuna tofauti.
Challenges ujue, watu wengi hapa sio wenye magari, ni kuajiriwa. Kwa hivyo mafuta ikiwa juu, mwenyewe hawekagi mafuta, driver ndio anawekaga mafuta. Kwa hivyo mafuta ikiwa juu, sisi ndio tunateseka na wale wanaajiriwa. Kwa hivyo wanakosea, wanapata za wakubwa, zao zinakosa juu. Sasa ukitoa ya mwenyewe Utoya mafuta, utakuta kama mafuta iko juu, wewe hujaenda mshahara. Utakuta mtu ako na gari kama hii na ameajiriwa na bado anafugiwa nyumba. At least leo kwa sasa wale wameajiriwa wameonekana kuna kitu ambaye wanaweka kwa mfuko. Kwa hivyo tunaomba waendelee kuagusha ndio at least madriver wapate pesa. Haya tunashukuru kama wataendelea kupunguza kuliko pahali iko, washukishe chini. Tunawapongeza juu tutakuwa na pesa za kutengeneza hii magari, za kuweka mfuko na za kusaidia familia. Huku Nairobi watu wako manyumba za wenyewe, unakuta mtu anafugiwa na ako na gari juu mafuta imeenda juu. Kwa hivyo akiweka pesa kwa mfuko, familia yake imeshiba na analipa landlord, sasa itakuwa sawa.
Na hii mambo ya fare mtashukisha?
Kushukisha bei sisi hatujai ongeza, tujai ongeza. Saa hii tunatoka hapa na 50 mpaka Ndonyo, na ilikuwa hivyo. Na hiyo 10 iliongezeka, tulikuwa na 40. Hiyo 10 iliongezeka wakati mafuta ilikuwa juu, ilikuwa bereni 40 kwenda hapa kutoka mpaka Ndonyo. Saa hii bado haijafunguka mzuri, haijashuka mzuri ndio tupungue. Sasa hata vile kuna yani upungufu wa mafuta, unakuta mtu ako na 40 hana 10, na juu bado mafuta iko chini, huyu mtu huwezi mfukuza, anaingia. Mbeleni hatungebeba hivyo.
Imeshuka na 10, na hiyo hiyo 10 wanaambia abiria pia wapunguziwe bei. Kama sasa hivi abiria wameanza kunini, wanasema wapunguziwe bei. Kwa hivyo ile 10 imetolewa pale kwa mafuta, naye abiria ameichukua tena. Kwa hivyo sioni kama hiyo akishukisha na shilingi 30, tushukishie abiria na 10, afadhali hapo tungekuwa kidogo, kungekuwa nafuu kidogo. Alafu mafuta bado haijashuka mahali inafaa. Kwa vile ilikuwa 200 na kwa sasa kuna nafuu kidogo, lakini tungependa angalau ingefika kama 200 ama 150, 160 hapo. Hapo afadhali tukitolea customer shilingi 10, afadhali tulikuwa na nafuu kiasi.
Nipitia mafuta, mshahara itakuwa chini, mwenye gari atataka pesa yake, na hiyo pesa itakuwa imemake kufika mafuta ikikuwa juu.
Mshahara lazima ipunguke.
Angalau ikifika chini itakuwa mzuri.
Kama mshahara yako ilikuwa 1000 ama 800, sasa ile imepanda na 20 juu, hiyo 20 kwa kila lita, hiyo hii gari inakunywa lita 15 kwa siku. Sasa upige hiyo 20 20, tayari itakuwa imetoa mshahara wako kama 400 ama 300. Na hiyo ni challenge kubwa sana kwa mwanajua kali kama sisi.
Na hii mafuta kusema kweli, hata kama imepungua kidogo, haijapungua venye inastahili, kwa sababu wakati ule mafuta ilikuwa 120, magari zilikuwa zinapata kitu inaonekana obvious inaweza saidia mwenye gari, lakini wakati ule ilipanda ikafikia mahali sasa iko, kwa sababu hata haijateremka, hapana. So watu wenye matatu wamehangaika, pia madereva na makanga, hata riziki yao ya kila siku imekuwa ni tatizo. So kama inaweza pungua ikuje 120 ama 100, hapo watu wa matatu wanaweza saidika, na pia mwananchi wa kawaida anaweza saidikia hapo. So ile kitu sisi tunaweza omba serikali niyo mafuta iteremke, hata ikifika so hatuwezi lalamika, lakini wajaribu waangalie, kwa sababu hata mwananchi wa kawaida anaumia.
Wakisisitiza sana hii upande wa diesel waangalie zaidi, mimi naona uchumi wa Kenya itakuwa juu, mashini zote diesel Kenya, hizi malori kubwa kubwa, kampuni transport sana sana hizo buses nini, sana sana ni diesel inatumika. Kwa hivyo diesel wakiangalia zaidi, hata kando na hiyo mafuta zingine, watakuwa wamesaidia uchumi sana, kwa kiwango za juu.
Nanyi wa matatu mtapunguza fare?
Hatuwezi punguza fare kwa sababu the different venye huwa magari zinakunyweka mafuta jioni ime different ni 100. So ukisema uteremshe bei hiyo 100 haiwezi recover. Hapana. Kwa sababu magari mingi hapa tunatumiaga full tank ili kazi iweze kufanya kazi. Kwa sababu ukiweka mafuta ya tuseme kutoka hapa mpaka Kikuyu unaweka 400, hiyo kazi haiwezi fanyika. So saa zingine tunajikaza tunajaza gari mafuta ili tuone venye tunaweza saidika.
Elijah anasema kuwa wateja wake wengi wanaona kutembea kwa miguu ni bora kuliko kuabiri gari.
Tunaweza sema serikali imejaribu, lakini haijajaribu. Ni venye tu tunasemanga enyewe kunaonekana kaa kuna dalili, lakini bado haijafanikiwa, kwa sababu kama wanaweza weza watuteremshie ifike 100, tunaweza furahi sana, kwa sababu mpaka fare inaweza rudi chini Na kazi iwe rudi normal, kwa sababu mpaka sasa hakuna kazi hapana, kwa sababu watu wengi wanaamuaga kutembea mguu, unaona. So kama mafuta inaweza teremka, unajua mwenye anatembea mguu hawezi tembea mguu, ataingia hiyo gari. So kazi ya matatu inaweza inuka kidogo na mwananchi anaweza faidika.
Hiyo ukweli yangu ni bure mbele ya serikali ya Kenya. Sasa bebe, serikali ya Kenya ni ya kuambiwa kitu.
Hebu tuzungumze na naibu mwenyekiti wa matatu nchini Kenya, Bwana Moraru, ana yapi ya kusema?
Na nimegojeka kwa sababu ya hii kazi ya matatu. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili, hii biashara ya matatu na hii biashara ya mafuta, serikali hata tukienda tuseme wanaangusha, hawawezi angusha ati ni kwa sababu ati tunataka. Wanaangushaga kwa sababu miezi mitatu inakuja itapanda juu ya hiyo bei ilikuwaga mbeleni. Kitu ile mimi naweza sema ambayo inaweza saidia hii serikali ni wawe na kitu inaitwa control price. Ile walikuwaga nayo, kuna bodi ilikuwaga inafanya hiyo biashara kwa control vitu ya serikali na kitu ambayo inahusika na mwananchi. Lakini tukisema ati kwa sababu serikali inaangusha leo inakuja 180 ama 178, hiyo si kitu. Kwa hiyo tunajua serikali ni ile ile, huwezi kuicontrol, lakini yenyewe ikitaka kurudisha mpaka 100 inaweza rudisha. Ati lita moja tunakunywa na 100, hiyo si kitu. Inaweza fanya ni kwa sababu ni wao wanataka ile pesa, especially inaingia kupitia kwa sekta ya matatu Kenya ni nyingi sana. Kwa mfano mimi ni vice chairman wa matatu hapa Kenya, Matatu Workers Union hapa Kenya, hapa Nairobi. Na tuko na matatu gapi ambazo saa hii wafanyikazi wetu wanafanyia kazi? Ni nyingi sana. Lakini tukikuja tuseme ati inaumiza, haiumizangi wafanyikazi, haiumizangi wenye matatu, inaumiza mwenye anayefanya kazi na hiyo matatu. Huyo ndiye anaumia. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anajaza mafuta, yeye ndiye anapatia mwenye gari pesa, na hii gari iko na limit ya pesa. Usipotoa kiwango fulani ya pesa, gari yangu achana nayo. Huyu mtu ako na familia, atafanya nini? Kwa hivyo lazima ajifinye ndio afike ile kiwango mwenye gari anataka, na tena ajaze gari ya mwenyewe mafuta, na tena apate faida ya ile kazi aliamuka asubuhi kwenda kuifanya. Nataka kusema nini? Serikali ikitaka kututengenezea hata inaweza fikisha hata 150 na inaweza kuwa mzuri, lakini kwa sababu serikali haitaki, kwa sababu hii ni biashara ya watu fulani, kikosi fulani kinatukulia hii pesa, hatuwezi faidika until serikali itakuja iseme imetosha, ikuje iteremushe hii mambo yote iyaondoe, wafikishe hata kama tuseme 150, hapo itakuwa sawa. Wakimaintain 150, hakuna mtu atasema Kenya hii ati hiyo biashara ni mbaya. 150 tutalipa, hatutaki wafike 100 kwa sababu wako na mambo yao, tuko na madeni tunasikia tunalipa, ndio wanashinda wakisema, lakini wafike 150 upande wa mafuta, hiyo itakuwa sawa, lakini si waangushe leo kesho tena wapandishe. Hakuna.
Sasa wewe unaona kama itaweza kushuka kabisa hata kutokana na hii ambayo imeshuka sasa?
Kuna kitu nimekuambia, wakitaka wanaweza kushukisha hata wafike 100, lakini kwa sababu hii ni biashara ya ingine hawawezi shukisha. Hata tukishinda tukilia huku, sisi wafanyikazi wa matatu ndio tunaumia. Sisi sio wenye matatu wanaumia, ni sisi wafanyikazi wa matatu ndio hii mafuta inaumiza. Kwa hivyo serikali ikitupenda inaweza kutushikisha na inaweza kutusaidia ifikishe kiwango ambayo hatutaumia, kwa sababu hata sisi tuko na familia tunataka kulisha. Kwa hivyo ile kitu tunaweza omba serikali ituteremshie kiwango ambayo hata sisi tutaona tutalisha familia yetu. Hii ni ya matajiri. Hii gari moja hii imeandika hawa watu wote unaona hapa.
Na kando na masuala ya usafiri, mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ambao wanahitaji mafuta ili kuweza kuendeleza biashara zao, na vile vile pia wakiweza kupokea bidhaa zao kwa mapema sana, itakuwa rahisi waendeleze shughuli zao za kila siku. Ninajumuika na moja kati ya watu ambao wanafanya biashara hapa nchini Kenya, hapa Nairobi, Kawangware, ili kusemezana naye. Bei ya mafuta ikipanda juu, tatizo linalowapata ni kama gani? Hebu jiintroduce alafu niambie bei ya mafuta ikipanda, nyinyi mnaathirika namna gani?
Kwa majina yangu ni Rufus Jenga Wainaina, naripotia kutoka Kawangware. Mfanyabiashara Wa matunda. Maana hii mafuta ikishuka bei tutaweza kuiuza kwa haraka juu hata bei yake itakuja chini.
Na ni changamoto kama gani mnapitia ambapo bei ya mafuta ikiwa juu?
Changamoto zenye tunapitia bei ya mafuta ikiwa juu, gari hatupati, wala tukizipata zinalipisha bei kali. So hiyo hata mizigo ikitufikia inabidi tunauza bei kali na tunauza kwa njia yani tunauza kwa siku tuseme kwa urefu yani wa masiku.
Sasa nimeona bei ya mafuta ya angalau imepungua. Wewe unasema nini kuhusu hiyo hatua?
Sasa ikipungua itakuwa hata sisi tutakuwa na bahati juu hata hizi vitu tutaweza kuwa tunazipata kwa urahisi na vile tutaipata kwa urahisi ndio hata sisi tutaweza kuiuza tu kwa urahisi.
Hivyo basi, wenyeji wangependa kusema nini kwa wizara husika, wateja, watumizi wa mafuta na kwa serikali kwenye bunge la leo?
Keep on the toes. Okay, they keep it up. They are working kama vitu zinaenda chini, hata chakula na whatever. I think we are moving the right direction.
Mimi tu naweza wapenda wajipe tu moyo tu. Ta Kenya ni yetu na tuhami, tung'ang'ane tu na maisha tu yetu ya Kenya na tuwezi hama. Na Kenya ni yetu. Ni serikali yetu iangalie mtu wa chini kabisa.
Na wasafiri?
Wasafiri wakisikia tu tunaongeza kafea tu siwalalamike. Ni vile shida iko, ni vile maisha mahali iko. Sio kupenda hata kwetu.
Waangalie mtu wa kawaida ule ako chini. Wakipandisha mafuta, huyu chini anaumia juu ataongezwa nini pesa. Kama wangeendelea hivyo kupandisha kupandisha, hapa maybe tungeenda na 70. Saa hii hatuwezi ongeza juu mafuta inaenda ikipungua. Nakwambia hapo awali mtu alikuwa anasema ako na 40, tukakosa kumbeba tukamwacha hapa juu mafuta iko juu. Sasa akikuja atuambie hapana, mimi niko na 40 badala ya 50, unambeba. Na maybe tuweza shukisha kama mafuta itaendelea kushuka chini.
Bado hajafika. Kwa hivyo wajikaze zaidi afike ile kiwango yenye alikuwa anastahili. Kwa sasa hatuwezi sifu sana ati anafanya kazi mzuri ama nini, but anaelekea mahali pazuri. Akiendelea kufanya hivyo, mimi naona ataelekea, atakuwa anafanya kazi mzuri.
Wateremshe na angalau wajaribu kuangalia ifike 100. 100 tunaweza saidiana, Wakenya wote wanaweza saidika. Lakini mahali imefika bado hakuna venye tunasaidiana.
Serikali sasa?
Sasa serikali ndio tunaomba ingilie kati, kwa sababu kulisemekana hiyo sio kazi ya serikali ya kuagusa mafuta. So hiyo kampuni yenye huwa inaagusaga mafuta, serikali iingilie kati ya hiyo maneno.
Pongeza madereva juu sisi hatufanyagi accident kama wale wengine tunasikia wanafanya accident. Sisi ikifika saa 2:30, saa 3, saa 4 sisi tunaenda kulala. Naona juu mafuta iko chini na sasa tuko na pesa.
Ni tuendelee kusapoti upande wa kufinywa mpaka mwisho, tuhurumiwe na serikali baadaye.
Na wasafiri.
Wasafiri wakalie tu hiyo mshumari kidogo kwa muda, biashara itastabilize, itakuja, itakuwa mzuri, tutapunguza hiyo bei.
Kabisa.
Yes, tukipunguziwa chuma tutapunguza bei.
Unajua hapa nimesimama katikati ya petrol station mbili, na ninapoangalia ya kwanza inasema kwamba super, that is petrol 190.04 0.04 ya 190.84 na diesel ni 178.38. Vile vile upande mwingine inasema kwamba diesel 140.3 na vile vile unleaded, that is fuel 193.8. Bila shaka hizo ndio baadhi ya yale bei ambazo zinaangaziwa hapa jijini Nairobi. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa tukiangazia swala la bei ya mafuta na ikiwa imepanda, ikiwa imeshuka, Mkenya anaathirika namna gani? Swala hili nzima lazima litaendelea, maanake ni gumzo ambalo haliwezi kukatika sasa hivi. Lakini kwa ajili ya bunge la wenyeji tumeangazia jinsi tungeweza. Tumezungumza na madereva, tumezungumza na wahudumu ili kupata tuhosia wao kuhusiana na bei ya mafuta. Sina budi kusema hapo ndipo tunatamatisha swala hili la bunge la wenyeji. Situpatane wiki ijayo tukiangazia masuala mengine yanayomhusu mwenyeji. Jina langu ni Moses Okech na hii ni bunge la wenyeji.